Bwana, mimi ninakuabudu. Mwite Baba, Baba, mimi ninakuabudu. He Baba, Baba, mimi ninakuabudu. mbele zako nainama, mimi mikono yangu nainua na kuabudu, mbele zako nainama Bwana, na kuabudu Yahweh, mikono yangu iko juu sana Bwana, na kuabudu. Mwite Baba, he Baba, ewe Baba, Baba, mbele zako nainama Bwana, nainama, mikono yangu nainua kwako, na kuabudu, mbele zako nainama Yahweh, na kuabudu, mikono yangu nainua kwako, na kuabudu. Hallelujah.
Hebu inua sauti yako pamoja nasi jioni ya leo. Mshukuru Bwana kwa kinywa chako, mwambie Mungu neno jioni hii ya pekee. Hebu fungua kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mfalme wa amani, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako Mfalme, nasi tunakuabudu, tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne. Mioyo yetu inakusifu na kukuabudu kwa matendo yako makuu. Asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Ni jioni nyingine tena ambayo umetupa katika maisha yetu. Ni wewe umetuokoa na kutuponya tangu alfajiri hata sasa, tumeuona mkono wako e Bwana. Asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Jina lako litukuzwe. Mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako, nasi tunaungana na jeshi la malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na jeshi la mbinguni. E Bwana, tunakuinamia na kukusujudia, tunakiri na kuita mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako, nasi tunakuadhimisha kwa matendo yako makuu. E Bwana, asante kwa ajili ya muda na faragha hii ya pekee ya jioni ya leo. Asante kwa sababu umetulinda, umetuokoa na ajali zote tangu alfajiri hata sasa. Ni wewe umetupigania, ni wewe umekuwa pamoja nasi Baba, umetushindia katika kila jambo. Baba, ninakusihi wabariki watoto wako walioingia katika nyumba hii, kila mtu kwa jina lake. E Bwana, ukadhihirike na nguvu yako ya ajabu. Nasi tunaungama na kutubu, yamkini tumekutenda dhambi. Uturehemu e Bwana, ututakase kwa damu yako ya thamani, ututoe katika taabu na mateso na mahangaiko ya kila namna, utuvuvie na nguvu ya Roho yako Mtakatifu na uweza wako wa kimbingu ukapate kuonekana katika Kwaresma hii. E Bwana, tuone uwepo wako na nguvu yako katika maisha yetu. Jehova, ninakusihi ulibariki kanisa lako, ulizidishe na kuliongeza, na nguvu yako ya kimbingu ikae pamoja nasi, na heshima na utukufu na nguvu na enzi zina wewe. Nasi tunazivunja kazi zote za adui, mamlaka za mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, nguvu zote za giza, maroho ya mauti, maroho ya uharibifu, laana za ukoo na manguvu yote ya giza, kila aina ya manguvu ya Freemason, roho ya Yezebeli, tunatangaza waziwazi nguvu zote za giza kuvunjika mahali hapa. Roho ya mpinga Kristo na hesabu ya 666, tunavunja kila hekima ya uasi na roho ya uasi kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatangaza anguko la Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi mwana wa Mungu.
Baba, ufunike nyumba hii na nguvu yako ya ajabu. Upende kusema na watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia mahali mahali. Tunawaombea na wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, uwapiganie. Tunawaombea walioko magereza ambao wamenyang'anywa haki zao na wamedhulumiwa na wana mateso. E Bwana, ukawapiganie, ukawashindie, na wenye kesi mahakamani ukasimame na kuwatetea. Nguvu yako ya kimbingu ikapate kuonekana. Sema na ulimwengu waziwazi, sema na watoto wako, na roho ya uzima na uponyaji ambatane na neno lako daima. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi, haleluya.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Oh, uninyunyiziaye maji wakati huachi. Haleluya. Oh, nakupenda. Mwambie Bwana nakupenda, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu. Oh, sema nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu Bwana. Sema nakupenda, mwambie Bwana nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu Bwana. Sema tena nakupenda, mwambie Yesu nakupenda kwa moyo wangu wote.
Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya Evening Glory, the School of Healing, ibada ya masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Halafu tumpigie Bwana vigelegele na makofi ya shangwe. Ninawakaribisha wale wote wanaoisikia sauti hii popote walipo kwa njia ya radio au kwa njia ya TV online. Karibuni sana katika ibada ya jioni, masifu ya jioni, katika ibada inayotoka usharika wa Kijitonyama, Kanisa la Kiinjili la Kiluteri, Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo, na ninaomba kutangaza matangazo machache kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Bwana. Narudia tena kutangaza mfululizo wa mafundisho yetu ya library juu ya self discipline, kujitunza nafsi, ambayo tumeweka kwenye DVD hizi, na zipo DVD 5 kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Naomba hakikisha unapata za kwako na marafiki na wale ndugu zetu walioko mikoani. Natumia fursa hii pia kuwashukuru sana vijana wetu wa IT system wanaoshughulika na mawasiliano na kamera na video production, ambao wametengeneza nakala za t-shirt hizi kwa ajili ya library yetu, lakini ni t-shirt maalum kwa ajili ya Kwaresma hii juu ya self discipline.
Na wameweka hapo nembo au chata inayoonyesha unyenyekevu na kutafakari. Kwa hiyo nakala za t-shirt hizi rangi mbalimbali zitakuwa pale nje, na mimi nimekuja na ya kwangu, self discipline. I'm very serious kwamba Mungu anijalie self discipline, you know? Mungu anijalie self discipline kwa sababu nina mahali ninakwenda na huduma yangu ya kichungaji. Kuna mahali ninakwenda. Oh, hayo makofi hayatoshi, tungempigia Bwana makofi. Mungu anipe neema ya kujitunza nafsi. Mungu anipe neema ya kujitunza nafsi, kwa sababu kuna mahali ambako Mungu anataka anifikishe. Kwa hiyo naomba sana tafadhali, ukiwa unashuhudiwa na unaona kuna sababu, tutakuwa kule nje kabisa, sijui ameweka meza upande ule kule. Unaweza ukapata nakala ya kwako, na tutakwenda na ujumbe huu katika Kwaresma hii mpaka tutakapoadhimisha maadhimisho yetu ya siku ya Alhamisi ya kuwekwa chakula cha Bwana, na siku ile ndiyo ambayo tutakuwa na kilele. Kwa kweli tunamalizia Kwaresma hii na sakramenti ya meza ya Bwana, hiyo damu ya Yesu Kristo iliyoleta ukombozi duniani itufungue mbali na kifungo cha dhambi. Pamoja nasi jioni ya leo tunaye mtumishi wa Bwana Engineer Goodluck Mushi, tafadhali utupungie. Karibu sana, amekuwa na huduma mbalimbali na hapa wamerudi, na tunaamini anaendelea kujitunza nafsi. Haleluya. Mabibi na mabwana, ninawakaribisha jioni ya leo tena kuendelea na semina yetu ya ndani na tafakari ya neno la Mungu. Hii ni Kwaresma. Hebu punga mkono pamoja nami. Hii ni Kwaresma. Fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Waamuzi mlango ule wa pili mstari wa 11 mpaka wa 19. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 12, mlango wa pili, I'm sorry. Waamuzi mlango wa pili mstari wa 11 mpaka wa 19. Kitabu cha Waamuzi mlango wa pili mstari wa 11 mpaka wa 19. Waamuzi mlango wa pili mstari wa 11 mpaka wa 19. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Neno la Mungu lasema hivi: wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali. Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote. Wakajiinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana akaghadhibika. Wakamwacha Bwana, wakatumikia Mabaali na Maashtoreti. Hasira ya Bwana, Bwana na Maashtoreti. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, naye akawatia katika mikono ya watu waliowateka nyara. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, naye akawatia katika mikono ya watu waliowateka nyara pande zote, hata wasiweze tena kusimama mbele ya adui zao. Akawauza na kuwatia katika mikono ya adui zao pande zote, hata wasiweze tena kusimama mbele ya adui zao. Kila walikokwenda mkono wa Bwana ulikuwa juu yao kuwatenda mabaya, kama Bwana alivyosema na kama Bwana alivyowaapia, nao wakafadhaika sana. Kisha Bwana akawainua waamuzi. Kisha Bwana akawainua waamuzi. Kisha Bwana akawainua waamuzi waliowaokoa na mikono ya watu hao waliowateka nyara. Kisha Bwana akawainua waamuzi waliowaokoa na mikono ya watu hao waliowateka nyara. Lakini hawakusikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine, wakajiinamisha mbele yao, wakageuka upesi na kuiacha njia ile walioiendea baba zao, waliozitii amri za baba zao, bali wao hawakufanya hivyo. Na wakati Bwana alipowainulia waamuzi, ndipo Bwana alipokuwa pamoja na mwamuzi huyo. Na wakati Bwana alipowainulia waamuzi, ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo, akawaokoa na mikono ya adui zao siku zote za mwamuzi huyo. Maana Bwana alighairi kwa ajili ya kuugua kwao, kwa sababu ya watu wale waliowaonea na kuwasumbua. Lakini ikawa wakati alipokufa mwamuzi huyo, wakarudi nyuma, wakafanya maovu kuliko baba zao, na kuifuata miungu mingine ili kuitumikia na kuinama mbele yao. Hawakuacha matendo yao wala njia zao za ukaidi. Lakini ikawa wakati alipokufa mwamuzi huyo, wakarudi nyuma, wakafanya maovu kuliko baba zao, na kuifuata miungu mingine ili kuitumikia na kuinama mbele yao. Hawakuacha matendo yao wala njia zao za ukaidi. Tafadhali soma tena pamoja nami kitabu cha Isaya 59. Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa 21. Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa 21. Kitabu cha Isaya mlango wa 59 mstari wa kwanza mpaka wa 21. Na mimi tena nawatangulia kusoma kwa jina la Yesu. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu, lakini maovu yenu, lakini dhambi zenu, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi, mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana atendaye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Huagua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na hilo livunjwalo hutoka nyoka. Nyavu zao hazikuwa mavazi, wala hawatajifunika kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi za uovu, na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao. Miguu yao hukimbilia mayai, na hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, mawazo yao ni mawazo ya uovu, mawazo yao ni mawazo ya uovu. Ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika miendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Kwa sababu hiyo hukumu ya haki i mbali nasi, wala haki haikutufikilia. Twatazamia nuru na kumbe latokea giza. Twatazamia mwanga, lakini twaenda katika giza kuu. Twapapasa papasa, tunatafuta ukuta kama kipofu. Naam, Twapapasa kama watu wasio na macho, twajikwaa wakati wa adhuhuri, kana kwamba ni wakati wa ukungu wa alfajiri. Kati ya waliokwenda kutekwa, kati ya waliowanda tumekuwa kama wafu. Sisi sote twanguruma kama dubu, twaomboleza kama hua. Twatazamia hukumu ya haki, lakini hapana, na wokovu u mbali nasi. Maana makosa yetu yamezidi kuwa mengi mbele zako, na dhambi zetu zatushuhudia juu yetu. Maana makosa yetu tunayo pamoja nasi, na maovu yetu tumeyajua. Katika kukosa na kumkana Bwana, na katika kugeuka tusimfuate Mungu wetu, tukinena jeuri na uasi, na kukusudia maneno ya uongo na ya kutoa na kuyatoa moyoni. Na hukumu imegeuka ikaenda nyuma, na haki inasimama mbali sana. Maana kweli imeanguka katika njia kuu, na unyofu hauwezi kuingia. Naam, kweli imepunguka kabisa, na yeye auachaye uovu ajifanyia kuwa mateka. Naye Bwana akaona hayo, akachukizwa kwa kuwa hapana hukumu ya haki. Akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu, na haki yake ndio iliyomsaidia. Akajivika haki kama deraya kifuani, na chepeo cha wokovu kichwani pake. Akajivika mavazi ya kiasi yawe mavazi yake, naye alivikwa wivu kama joho. Kwa kadiri ya matendo yao, kwa kadiri hiyo hiyo atawalipa ukali wao wampigao, malipo kwa adui zake, naye atavirudishia visiwa malipo. Basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi, na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao, uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Na mkombozi atakuja Sayuni, kwao wamchao, kwao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana. Tena kwa habari zangu, hili ndilo agano langu nalo, asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu uliye mtakatifu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu sana, na mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Asante kwa sababu umetupenda upeo na unatuwazia mawazo ya amani, kama ulivyosema kwa kinywa cha nabii Yeremia, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Asante kwa ajili ya Kwaresma hii na tafakari ya neno lako kila siku asubuhi na jioni. Umetupa neema ya kusikia kutoka kwako, na hata sasa e Bwana, upende kusema na ulimwengu waziwazi kupitia madhabahu hii. Sema na kanisa lako hata leo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Tumpigie Bwana makofi mengi kwa neno la Bwana. Amen. Mabibi na mabwana, tumekuwa na kichwa chetu cha semina kinachoendelea hapa juu ya kujitunza nafsi, na neno kuu ni kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 20 mstari wa 28. Biblia inasema, jitunzeni nafsi zenu, jitunzeni nafsi zenu. Ni neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 3 mstari wa 11, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Na Mungu ametupa neema ya kutafakari hapa tangu tumeanza semina hii juu ya kujitunza nafsi, juu ya self discipline, kujitunza nafsi, nidhamu binafsi, self discipline. Mpaka tumetengeneza na t-shirt wengine, kwa maana tunamaanisha seriousness ya ujumbe huu wa neno la Bwana. Na tumetafakari mambo kadha wa kadha. Asubuhi tuliangalia juu ya Torati ya Musa katika kitabu cha 28 cha Torati, na tukatafakari namna ambavyo Mungu anasema nasi katika Kwaresma hii ya mwaka huu, na tutakwenda na tafakari hii mpaka tutakapofika siku ya Alhamisi ya kuwekwa chakula cha Bwana, ambacho tutakuwa na ibada kubwa sana ya maadhimisho hapa. Lakini kila mtu atakuwa anafanya personal critical evaluation, tathmini binafsi. Na ninakuomba badilisha mwenendo na tabia yako. Badilisha mambo ambayo ulitembea nayo zamani. Dhambi ni ushamba, dhambi si umaarufu, dhambi si utashi, dhambi si uelewa, dhambi si ujanja, dhambi ni laana. Kwa hiyo muda huu ambao tumeweka maombolezo, na ni muda wa maombolezo ambao sisi kanisa tumeweka, na unaona katika madhabahu tumeweka miiba, tumeweka taji za miiba, tunakumbusha namna Kristo Mwokozi anavyokuja kuvaa miiba ile ambayo ilikuwa itoboe maisha yetu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu dhambi ni miiba na michongoma na jangwa na ukame na ukaufu. Kwa hiyo naendelea kutumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu sana kuwaalika ninyi mlioko hapa, kuwaalika wale wanaoisikia sauti hii juu ya kutembea kwa unyenyekevu na kutubu na kubadilisha mwenendo na tabia zetu wakati huu wa Kwaresma, tunapofika kilele cha kutafakari sana maisha yetu, na Kwaresma ya mwaka huu iwe ya tofauti, na tunapoadhimisha adhimisho la misa takatifu, adhimisho la chakula cha Bwana, tunapokuwa na ibada ya adhimisho ya chakula cha Bwana siku ya Alhamisi Kuu, kila mtu awe amefika mahali amejua ya kwamba kuna divine changes na ameamua kubadilika kitabia katika maisha yake na kuwa na nidhamu binafsi na kujitunza nafsi, self discipline. Okay, mabibi na mabwana, jioni ya leo tunataka kuendelea na tuna kichwa kidogo kinachosema Waamuzi 12 walioamua Israeli katika Biblia. Waamuzi 12, Waamuzi 12, Waamuzi 12 walioamua Israeli katika Biblia. 12 judges saved Israel in the Bible. Na tutaangalia mambo machache hapa ambayo kimsingi tunaweza tukayaainisha. Wale ambao wanatufuatilia katika mitandao, wanaotufuatilia kwa radio na wale walioko hapa, napenda tuangalie mambo machache hapa. Katika Biblia tumeangalia juu ya kitabu cha Waamuzi, na sasa tunataka kuingia kwenye kitabu cha Waamuzi. Tunataka kufanya uchambuzi wa kindakindaki katika kitabu cha Waamuzi. Hakuna namna utaelewa Kwaresma kama haukuchambua kitheolojia kitabu cha Waamuzi. Na katika kitabu cha Waamuzi kuna waamuzi 12 ambao Biblia inawataja walioamua Israeli mara 12 katika Biblia. Na ukisikia kitabu cha Waamuzi, nitataka nikuonyeshe uweze kuona namna ambavyo theolojia ya kitabu cha Waamuzi ni yale maneno ambayo niliyasoma pale kwenye kitabu cha Waamuzi. Biblia inasema wana wa Israeli walipovuka mto Jordan na kurithi nchi ya Kanaani baada ya kifo cha Joshua. Musa alikufa akamwachia Joshua. Baadaye Joshua alibeba taifa la Israeli akawavusha mto wa Jordan, akapigana vita vichache, Akawafukuza mataifa waliokuwepo hapo, na baadaye akawamilikisha nchi makabila yote 12 ya Israeli. Baadaye Joshua alikufa. Baada ya Joshua kufa, walifuata waamuzi. Naomba tuende taratibu na unielewe. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Baada ya Joshua, after the death of Joshua, walitake over judges. Walitumika hao waamuzi katika kuamua taifa la Israeli. Na kwa nini waamuzi? Waamuzi walitokea katika taifa la Israeli kwa sababu baada ya Joshua kufa, wana wa Israeli walitenda dhambi kama ambavyo nimesoma katika hicho kitabu cha Waamuzi. Na kila mara walivyotenda dhambi, Mungu aliwainulia mataifa waliowapiga hao Wakanaani, aliwainulia Wafilisti, wakainuka kupigana na taifa la Israeli. Na wakati mwingine waliwateka nyara Wamidiani. Wakati wa Gideon, Wamidiani walikuwa wameivamia nchi. Nyakati za nzige na nyakati za shida zilitokea katika taifa la Israeli pale walipomwacha Mungu, waliposhindwa kujitunza nafsi zao. Na hapa nitakapokuwa nafundisha juu ya kujitunza nafsi, self discipline, hakuna namna utaelewa self discipline bila kupita kwenye uchambuzi wa kitheolojia kindakindaki ndani ya kitabu cha Waamuzi, kufahamu namna ambavyo even taifa lenye ahadi, lenye sadaka ya Ibrahim ambaye ni Isaka, lenye kubarikiwa, lenye ahadi, baraka zake zimekuwa destroyed na dhambi. Dhambi peke yake ndiyo iliyoharibu taifa la Israeli, na wakati mwingine wakaenda utumwani, na wakati mwingine wakaenda uhamisho wa Babeli miaka 70, na wakati mwingine wakaenda wakatumika katika utumwa mgumu wa Babiloni, wakaiacha nchi yao kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo hauwezi kujifariji kwa namna yoyote ya kwamba unafanya dhambi na huku unakuja kwenye maombi ya deliverance ukitaka kufunguliwa na urudie dhambi na uishi maisha ya dhambi, lakini unataka uone baraka za Mungu continuously kwenye maisha yako. I'm very sorry to tell you, I'm very sorry. Nataka nikuambie hivi ya kwamba kama taifa la Israeli lenye ahadi, kilichoharibu baraka yao ni dhambi. Sasa wewe Msambaa, wewe Mchaga, wewe Mnyakyusa, wewe Mchaga ambaye nyuma yako kuna mizimu ina rizimu ya mbege, are you serious kwamba unapona? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Unapona? Wewe Mnyakyusa, ha? Wewe mtu wa Iringa, sijui Mihehe, mizimu ya kwenu huko ina rizimu ya Ulanzi, mizimu ya Kisambaa ina rizimu ya Goha, mizimu ya Kihindi ina rizimu ya Kuberi iko nyuma yako, na hauna kitu kingine nyuma yako zaidi ya mizimu yenye rizimu. Lakini Ibrahim nyuma yake alikuwa na agano la ukombozi, na bado dhambi ilitoa kizazi chake katika reli au katika njia ile ya baraka. Hebu punga mkono wako. Sasa wewe mizimu ya huko kwenu yote ina rizimu ya mbege, halafu bado una kiburi gani we Mchaga? Halo, tuende taratibu na tutaelewana, tuko mbele ya safari. Haleluya. Uzuri injili ya dhambi, yani ni injili ambayo unapohubiri juu ya tubuni mpate kurejea, zije nyakati mpya, tubuni na kuiamini injili, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hii ni injili ya zamani sana ya miaka mingi sana, na ukiwa inahubiriwa watu wanakuaga kimya kabisa pale walipo, na kila mtu anakuwa amefungua television yake ya maisha, anaangalia private life yake, namna life lake lilivyo la mahangaiko. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, Biblia inasema mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito, lakini maovu yenu yameutenga uso wake, yameutenga uso wa Mungu na maisha yenu, na dhambi zenu zimewatenga na Mungu wenu hata asiwasikie. Na ndipo Isaya akazungumza mambo mengi. Mkono wake haujawahi kushindwa kuokoa. Mungu hajashindwa kukupandisha. Mungu hajashindwa kujibu maombi yako.
Mungu hajawahi kushindwa kusikia. Tazama, mkono wa Bwana haukuwahi kupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata haki yake hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, na ndimi zenu zimenong'ona ubaya, asema Bwana. Sasa huyu ni nabii Isaya anapozungumza hapa ya kwamba Mungu hajawahi kushindwa kujibu maombi yetu, lakini dhambi zetu zimetutenga na uso wake. Sasa nataka nizungumze juu ya taifa la Israeli kidogo. Kama ninavyosema, jitunzeni nafsi zenu. Self discipline, kujitunza nafsi ndio neno kuu ambalo tunazungumza hapa. Tunakazia neno hili kuu kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 11 akisema, shika sana ulicho nacho asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho asije mtu akaitwaa taji yako. Na hapa nataka kuzungumza kidogo juu ya wana wa Israeli na safari ya maisha yao. Walipewa taji ya kuwa baraka kati ya mataifa. Walipewa taji ya kuwa baraka katika ulimwengu mzima. Mungu aliwapa hilo taji. Aliwachagua wao katika mataifa yote, akamwapia Ibrahimu juu ya agano la baraka ya milele katika maisha yao. Lakini namna ambavyo ili wapoteze position, nafasi, ili wapoteze baraka ambayo Mungu alikuwa ameiweka kwenye maisha yao, Ibilisi hakuweza kuingia kwenye baraka. Mlango wa shetani kuingia awaletee ufukara na utumwa na umaskini na hasara na jangwa na kuondoa baraka iliyokuwemo kwenye nyumba yao ni dhambi. Hakuna mlango mwingine wa kudestroy blessing popote duniani katika maisha ya mtu. Mlango mkubwa ni dhambi. Na Biblia inasema kila mara walipotenda dhambi ndipo walipojikuta wana maisha magumu, wanaingia kwenye ukata, wanaingia kwenye ukame, wanaingia kwenye ukaufu, wanaingia kwenye laana, wanaingia kwenye mateso kwa sababu ya dhambi. Na Biblia inasema walipofanya dhambi wakaenda kwenye mateso ya muda mrefu, ndipo Mungu alituma majudges, alituma hao waamuzi wakaja kuwaamua wana wa Israeli. Na wakati mwamuzi alipokuwepo, aliwageuza mioyo yao, aliwaongoza katika toba, na walipotubu Mungu aliiridhia nchi, akawapigania, akawafukuza maadui. Alitumia mtu mmoja anaitwa Samsoni, akapiga taifa la Wafilisti Waarabu, taifa la Wafilisti lenye dola na majeshi. Mtu mmoja akawapiga kwa miaka 20. Ndani ya Samsoni Mungu aliweka a very special anointing, akasimama nayo. Kwa hiyo nachotaka kusema, nasema Mungu alitumia majudges kuleta ukombozi baada ya wao kutenda dhambi. Alitumia hivyo. Lakini wakati huu Mungu wetu amempeleka mwana wake wa pekee, amemwaga damu yake msalabani, ametununua kwa gharama, na jina lake ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na neema yake ingalipo hata sasa katika maisha yetu. Lakini nataka kuzungumza hapa ili uweze kuelewa kwa nini tunaweka majira ya Kwaresma, kwa nini tunaadhimisha adhimisho kuu la Pasaka, kwa nini tunaadhimisha Alhamisi ya kuwekwa chakula cha Bwana. Kwa nini? Ni kwa sababu tuna neema ya kujua nafsini mwetu ya kwamba dhambi na uasi unaleta laana, lakini tukimgeukia Mungu wetu baraka zetu zinaambatana pamoja nasi. Nimefundisha sana juu ya religious economy, lakini nataka nikwambie hakuna hasara kwenye maisha yako na biashara zako zote kama dhambi, kwa sababu ndio mlango pekee. Ikiwa baraka ya Waisraeli iliharibiwa, sasa baraka yako wewe inabaki kwa sababu ipi?
Inabakije wakati umeruhusu milango ya dhambi kwenye maisha yako? Kwa nitakwenda kufundisha kidogo hapa mambo machache na uweze kuelewa. Na wakati mwingine tunafika mahali pa kuibatilisha neema ya Mungu, ha? Kuifanya neema ya Mungu kuwa ubatili, kwa sababu tunaweza tukarahisisha mafundisho machache, na ndio ambayo sasa yamekuwepo duniani. Yani ndio mambo ambayo yamezoeleka duniani. Mtu amefanya dhambi, badala ya kutubu na kugeuka ili mkono wa Bwana na nguvu ya Mungu ije juu yake, anatenda dhambi, anaenda kwenye deliverance prayer, anaenda kwa mitume, kwa manabii, sijui kwa nani. Akifika kwenye hizo huduma, anaenda kupakwa dhambi, anaenda kupakwa mafuta juu ya dhambi. Are you together? Yaani umefanya dhambi, una kisirani cha dhambi, unaenda kupakwa mafuta ya alizeti. Hakuna uwiano. Hakuna uwiano. Hakuna uwiano. Hatuwezi kubatilisha. Ngoja niseme taratibu. Yesu hakuja duniani akaacha enzi mbinguni na akaja duniani kwa sababu ya kuja kutumia chumvi na maji na mafuta na vitu vingine vya bendera, sijui nguo, sijui vitambaa. Sio purpose yake. Alikuja duniani kumtenga mtu na dhambi. Are we together? Narudia tena hapa unielewe sawa sawa. Wakati huu wa Kwaresma lazima tutafakari na tuelewane vizuri. Yesu hakuacha mbingu mbinguni na akaja duniani kuokoa watu. Na baada ya ukombozi mkubwa wa ushindi namna hii, ibaki kutumia kitambaa, bendera, mafuta ya kupakwa na maji na udongo ndio vitumike kwa sababu tu mtu amepata shida. No. Yeye alikuja duniani, amemwaga damu yake msalabani, amekuja kumtenga mtu na dhambi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kutubu dhambi. Punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Lakini naona sasa ujanja ujanja. Kuanzia anayepaka dhambi, kuanzia anayepaka mafuta, huyo anayejifanya ni mtume, ni nabii, ni deliverer, ni mchungaji, ni askofu. Yaani kuanzia huyo mpakaji wa mafuta mdhambi, anayepakwa mdhambi, na anayekwenda kusubiriwa huko naye dhambi. Takupa testimony na utanielewa sawa sawa. Punga mkono wako pamoja nami. Dhambi ni dhambi tu, na dhambi inaleta mauti. Halo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Halo. Nimepokea ushuhuda. Ninahubiria mataifa mbalimbali duniani. Kwa hiyo hata sielewi na simtaji huyo mtu ni taifa gani. Lakini mimi nahubiria dunia nzima, mchungaji wa dunia nzima. Na madhabahu hii inahudumia dunia nzima. Message ilikuja yenye heading kwenye simu yangu. Anasema kwa kweli mchungaji ni dhambi zangu. Nikasema huyu mtu anamaanisha nini? Nikawa very interested kuisoma. Ameniandikia kirefu sana. Huyu mtu anasema alikuwa na masters 3, degree 3 za uzamivu, sijui za uzamili au uzamivu, I don't know. Masters 3. Na amezipatia UK, Uingereza. Amesoma Uingereza, masters 3, ameanza kufanya kazi mara ya kwanza South Africa. Ajira yake ya kwanza alianzia South Africa. Lakini akiwa kule South Africa akajichanganya sana na maisha ya ufuska, bangi, ulevi, uzinzi, uasherati wa kila namna. Akajichanganya sana akiwa South Africa. Then akarudi Tanzania. Na akarudi Tanzania, baada ya kurudi Tanzania akaondoka akaenda kufanya kazi pia mataifa mengine nje ya hapa Tanzania. Sielewi kama ni Mtanzania au sio Mtanzania, I don't know. Lakini akaniambia hivi. Akaniambia kwa maisha yake yote mambo yake yalianza kwenda ndivyo sivyo. Alishafanya kazi, amepanda renki, amefika mbali, fanya kazi katika maofisi makubwa hata ya Umoja wa Mataifa. Lakini ghafla mambo yake hayakwenda vizuri. Akaamua kuacha kazi, akajiingiza kwenye biashara. Alipokujiingiza kwenye biashara ndio kabisa mambo yake yakaharibika. Alikuwa na shares mbalimbali, akashindwa kujiendesha kibiashara. Baadaye akasema kwa nini Akasikia watu wanasema, wanahubiri kwenye radio, njoo kwetu tutakuombea kama umekwama, tunakufanyia deliverance. Kwa hiyo akaenda kwenye deliverance. Anasema alipokwenda kwenye deliverance, mara ya kwanza akaenda kwenye huduma ya ukombozi. Alipofika tu akapokelewa haraka sana na kupakwa mafuta, lakini hakupata nafasi ya kuambiwa juu ya kutubu dhambi. Ya amekuja amejieleza haraka sana, mafuta kama chapati. That's the problem we have in the society. Hiyo ndio shida tulionayo katika jamii yetu ya leo. Akaniambia baada ya kupakwa mafuta na nikateuliwa, nilikuwa na vichenchi kidogo vilikuwa vimebaki, sijafilisika kabisa vikaishaisha, lakini angalau nilikuwa na uwezo wa kuendesha hata gari hapa, ya kuendesha gari mjini. Anasema alipofika akapokelewa na mafuta, mara akaambiwa kalete ardhi hapo unapokaa, mara leta chumvi. Hakuona mtu akumwambia kutubu, na yeye anajua namna ambavyo amekuwa fisadi na fuska, lakini akasema ndio utaratibu huo wa kanisa. Kwa hiyo akajoini pamoja nao, akakaa pamoja nao, akaishi pamoja nao, akachaguliwa kuwa shemasi katika hilo kanisa. Na wale walio shemasi sijui ni cheo gani huko kwao, lakini wakati anasevu kama shemasi kwenye hilo kanisa, wale wadada wanaohudumia kwenye madhabahu na walio karibu na mtumishi, akapata huko tena magirlfriend, na wale wakamkubalia. Akasema hili ndio kanisa sasa, yaani hapa ndio mahali pazuri, sio hao wengine wanaopiga kelele juu ya dhambi. Yaani hapa ni burudani, unapokea pesa zitakuja na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo hakuona tofauti na baa aliyokuwa anakunywa kule South Africa. Kwa hiyo akapokelewa hapo, anavyonishuhudia yeye sasa. Anasema wakaendelea na huo mchezo mchafu, na Jumapili wanamkia kanisani. Mwisho akashindwa kulipa kodi ya nyumba, akahamia kwa dada ambaye alikuwa ndio mhudumu wa hiyo madhabahu. Hawana ndoa, wamejihalalishia. STH zinaitwa, njoo tuishi, ST, sogea tuishi. Si unajua hizo ndoa za ST hizo? Sio serikali za mitaa, sogea tuishi ST. Kwa hiyo wakaenda kuungana pamoja, wakawa wanaishi wote. Na wanaamkia pale, wanaenda madhabahuni, na wote wakifika hapo rika rika riri riri, utapeli mtupu. Dhambi. Sasa anasema kilichomboa ni kwamba akahamia kwa yule dada, hakukaa sana, sio zaidi ya miezi miwili au mitatu. Akiwa amekaa kwa yule dada, wanakaa naye, wanaishi naye. Usiku akashangaa mtume na nabii naye, au yule mtumishi anayeongoza hiyo ibada ya deliverance naye kaja. Kwa hiyo wakakutana wanaume wawili, na yule dada anampliza, anamwambia ni kawaida lazima mtumishi baada ya miezi mitatu apite nyumba kwa nyumba. This is the church. Hili ndio kanisa lilopo leo. I'm telling you sure. Kwa hiyo akamwambia sasa nafanya nini? Akamwambia wewe itabidi ni useme wewe ni kaka yangu na uende ukalale kwenye room nyingine. Leo ni zamu ya mtumishi. Akaniambia nikalala kwenye kile chumba na mtumishi tukasalimiana, na akaniambia haya mambo ni mambo ya kihuduma, huruhusiwi kuongea chochote, uwe na nidhamu, utunze madhabahu. Yaani wanatunza madhabahu. Anasema asubuhi alipoamka alifungasha kila kilichokuwa chake. Unajua, ngoja nikuambie, wanawake hawanaga wivu, wanaume ndio wana wivu. Huwezi kuchanganya wanaume wawili wakakaa pamoja, hiyo sahau. Wakaamka asubuhi akafungasha kila kilichokuwa chake akaondoka. Anasema nilipoondoka hapo ni siku zinaenda. Nilipoondoka break ya kwanza nikatafuta kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo akaondoka akaenda kwa mganga wa kienyeji. Akasema alipopigiwa bao akaambiwa ana kisirani kibaya, lazima aende akaogeshwe uchi mto Malagarasi. Kwa hiyo akaanza process za uganga, bado anahangaika na maisha. Akaanza process za uganga, akaenda kuoga mto Malagarasi huko. Akaenda akakuta ni mganga mwanamke ndiye anakwenda kumwekea uganga, ndiye anakwenda kumfanyia bao sasa, anaenda kupiga bao.
Yule mama akamfanyia bao, akamwambia tunapanda usafiri ni mamba, tunakwenda kwenye maporomoko ya mto Malagarasi, lakini kwa kweli tunaendaga tukiwa uchi. Enako akavua nguo akaenda kuondoshwa kisirani, kuogeshwa na maporomoko ya mto Malagarasi, kisirani kimtoke. Na mama yuko uchi, mganga na yeye mwenyewe wako uchi, wako live mubashara. Akaniambia baadaye nalazimika kukaa kwa mganga miezi 3. Niliporudi kwa mganga kwa ajili ya kukomaza dawa, niendelee kukaa pale, nikakuta kuna wadada wazuri tena wanakunywa supu za majogoo mle ndani ya yule mganga, na wale wadada nao wakajichanganya na mimi, na mimi nikajichanganya na wao. Kwa hiyo wale saidi ya fundi tena nikapata girlfriends pale. Akanambia maisha hayo, nikatibiwa kwa mganga, nimekaa nimefanya kazi na masters degree 3 za UK, naenda kupasua kuni mtoni kwa ajili ya kuchemsha supu za majogoo kwa mganga na dawa, lakini bado sikupona na sikuona kama nimefanikiwa. Baada ya muda wangu kutoka kwa mganga, niliporudi ili nifanikiwe, hakuna kitu chochote. Ndio nilifilisika, nikaisha na nikakosa kibali kila mahali ambako ninaenda. Ananiambia kwa degree zangu 3 naweza kuwa lecturer university yoyote duniani, naweza kuajiriwa mahali popote, nina uwezo wa kila kitu, nina ndugu ambao wangeweza kunisaidia, nina marafiki ambao nimesoma nao, lakini kila mtu alinichukia na nilikosa kibali cha kila kitu. Mwisho akaishi maisha ya taabu, ya taabu. Anaambia maisha ya taabu ya uswazi. Na nikipeleka application zangu na barua wala hakuna majibu. Yaani sijawahi hata kujibiwa kwamba tunakuomba uje kwenye interview. Hakuna. Nimefutwa juu ya uso wa nchi. Akasema amejaribu kujiua mara 2 ili aweze kujikill baada ya kwamba amekata tamaa. Haoni tumaini kanisani, haoni tumaini kwa mganga wa kienyeji, haoni tumaini duniani. Hakuna mahali pana tumaini. Anasema kitu cha ajabu ambacho kimenishangaza. Ananishuhudia, ananiambia once mlipoanza kufundisha juu ya masomo ya Kwaresma wiki ya kwanza, nikasikia ndani yangu kwa habari ya dhambi na nikashuhudiwa ndani yangu juu ya dhambi. Ananiambia niliondoka moja kwa moja, yani Mkatoliki, moja kwa moja nikaenda kwa padri last week, wiki iliyopita akaenda kwa padri, na alipofika kwa padri akasema nikaungama na mengine ambayo siwezi kuzungumza hadharani. Nikamwambia padri yote, padri akanitangazia msamaha wa dhambi, nikapata kitu amenifundisha hata mimi nilikuwa sijui. Kuna ibada inayoitwa ibada ya kitubio. Akaenda akaongozwa kwenye kitubio na sakramenti ya kitubio, na akapata hicho kitubio kwa padri. Anasema aliandika application miaka 5 iliyopita. Miaka 5 iliyopita, ofisi kubwa nisitaje hapa, lakini anasema juzi Ijumaa ameitwa kwenye oral interview kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake. Dhambi. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi mengi. Halafu akaniambia, Pastor, shuhudia ushuhuda huu, nisaidie kuambia watu kama hawa walioko kwenye viti hawakuelewi, sisi tulioko abroad tunakuelewa. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele. Anasema dhambi ambayo ilinishikilia miaka yote, nimekuwa sina kazi, nimedharauliwa. Ananiambia nimeitwa na ananiambia wiki hii Mungu akipenda anaenda kusaini mkataba wa kazi ambayo ni kubwa ya high rank, anafanya kazi na mataifa ya nje na Umoja wa Mataifa, anasikia furaha. Lakini ananiambia sio hivyo tu, Ijumaa nimeitwa kwa ajili ya interview, lakini nimetoka pale kwenye interview, wale waliokuwa tu pale akanirongoshia, akaniambia, bwana, tumekusikiliza, una CV kubwa sana, kuna university moja, naomba ujaribu kupeleka application. Ananiambia nimepeleka application kwenye university moja Jumamosi, na Jumapili mchana wamenijibu, na huku yanafumuka ya huku yanafumuka ya huku. Akaniambia sasa mchungaji, hata sijui naenda wapi. Nikamwambia wewe nenda mahali pana maslahi. Hayo makofi hayatoshi. Inua mkono wako, pigie Jehova vigelegele vya shangwe.
Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Woo! Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie jitunze nafsi yako, jitunze nafsi, jitunze nafsi yako. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Haleluya! Hivi haujajua kwamba dhambi inazuia baraka wazi wazi? Kama ilizuia baraka za Waisraeli, hivi ni za kwako wewe? Nyuma yako kuna mizimu, hakuna ahadi ya kitu chochote. Nyuma yako kuna ugoro mtupu. We Masai, nyuma yako kuna ugoro wa Masai tupu nyuma yako. Hakuna hata madhabahu inayonena mema. Kama kuna madhabahu ya Ibrahim na dhambi iliharibu baraka za Waisraeli, how about you? Dhambi. Sasa nikupe ushuhuda wa live. Nina fundi wangu alikuwa anafanya kazi kwenye moja ya project zangu. Na nikamtumia juzi, nikatuma fedha kwake anazodai. Nikamtumia hela yake ya ufundi ya kazi aliyofanya kama 500,000 hivi, katuma. Nimekaa nikashangaa, nimetoa fedha zitoke mtandao wa M-Pesa kwenda Tigo Pesa, nimefuata instruction yote, na mimi ni mtumaji wa fedha always. Kuna mtu anatuma fedha kupitia M-Pesa na Tigo Pesa, nafikiri unapaswa kunipa tuzo na uzoefu wa kutosha kutuma fedha. Nikashangaa kidogo message inakuja na inaniambia kuna shida kwenye mtandao wa Tigo, technical issues. Kwa hiyo baada ya masaa 48 ndio fedha, na kuna mafundi wako kwenye site wanasubiri. Nikamwambia mwanangu mmoja, hebu nisaidie kushughulikia hiyo. Akapiga simu Voda, wakamwambia ni akae masaa 48 ndio muamala utaweza kujua. Nikaona ujinga huu. Nikabeba simu nikampigia huyo fundi na baadhi ya, nikamwambia umefanya dhambi gani mpaka inazuia Tigo kuleta hela kwako? Hiyo dhambi umetoka wapi na uasi mkubwa namna hii? Mbona hamkujitunza nafsi zenu? Yaani nikawa nahubiri kwenye ile simu. Mimi nahubiri kama utani. Baada mimi nilikuwa namtania tu kwamba ni dhambi gani uliyofanya hivyo kama utani. Kidogo akanirudia akaniambia, mchungaji, hilo neno ni kubwa. Kuna mahali nilipita. Akaniambia kuna mahali nimepita bwana, unajua hivi vihela hela ambavyo unatupaga kwenye site navyo, unajua kuna mahali au Mungu amekuambia ameniroga kabisa nini? Aha. Ndio nikaanzia hapo mahubiri sasa. Kaambia hebu nieleze ulipita wapi? Anambia unajua tena haya mambo haya mchungaji. Lakini umenishtua sana. Hebu niambie, alikuambia kabisa kuna vitu ameondoka navyo nini? Itakuwa kisirani kikubwa cha muda mrefu au itakuwa? Akaanza kutetemeka, nikajua hii ngoma ilitokea magharibi na mahali ametoka. Akanieleza, mwisho akaniambia mchungaji, naomba nitubu kabisa. Baada ya hapo nikamuongoza sala ya toba, nikamaliza, ndio nikaanza kumhubiria. Nikamwambia ni kitu gani umefanya? Ananiambia unajua ni dhambi tu za kawaida, unajua vijana na nini. Aha. Nikamwambia hivi unawezaje kuona dhambi uliofanya ukaondoka na kisirani mpaka muamala wa Tigo? Wewe fikiri baraka zako mpaka zinaenda Tigo. Tigo inasema kwa kweli tuna shida ya kiutaalamu. Yaani kuna shida ya technical issues. Mitambo imestaki kwa muda, usubiri kwa masaa 48 na vibarua wako hapo wanadai. Kaambia watakuchana sasa na utajua mwenyewe, wakukupiga na jabali, wakukutwanga, utajua utakakopata hela za kuwalipa kwa sababu ya dhambi yako. Mpaka Tigo wamechanganyikiwa. Muamala hauendi. Dhambi. Akanambia nimekoma kama nilivyokoma kunyonya ziwa la mama yangu, haitakaa itokee tena. Anyway, nikamwacha. Lakini nataka kuzungumza hapa, nasema kuna vitu ambavyo wakati mwingine vina stop kwenye maisha yetu kwa sababu ya dhambi. Lakini ahimidiwe Jehova kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo inayonena mema kinyume cha mabaya yote. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi ya shangwe. Pigie tena Bwana vigelegele vingi. Piga Yesu asikie. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba jitunzeni nafsi zenu.
Yesu hakuja duniani isipokuwa kutafuta kile kilichopotea. Amesema amekuja kuwaokoa watu waliopotea, na rehema yake inakaa pamoja nasi, na ndiposa tunaishi katika ahadi ya kufunguliwa na kuinuliwa na kukombolewa. Mabibi na mabwana, jioni ya leo Biblia inasema Mungu aliwainua waamuzi wakaamua taifa la Israeli, na pale walipoamuliwa dhambi yao iliondolewa na Mungu akawainua tena kwa upya katika maisha yao. Ndipo Bwana anaposema katika kitabu kile cha Waamuzi ambacho nimesoma, Biblia inasema hivi: wakati Bwana alipowainulia waamuzi, ndipo Bwana alipokuwa pamoja na mwamuzi huyo, akawaokoa na mikono ya maadui zao siku zote za mwamuzi huyo. Na Biblia inasema Mungu akawa pamoja nao. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kuwatangazia wote mlioko hapa ya kwamba wakati wa Kwaresma ni wakati wa Bwana kuwa pamoja nasi. Emmanuel, Emmanuel, Bwana pamoja nasi. Pigie makofi Jehova Elishadai. Nami ninasimama hapa ninatangaza waziwazi, chochote ambacho maisha yako yalikuwa yamefungwa, mahali ambako umefanya mistake na ulikuwa umefungwa, jangwa lolote ambalo lilikuwa kwenye maisha yako, acha Bwana amuru baraka jioni ya leo. Acha mvua ya baraka ikanyeshe kwenye maisha yako. Acha neema ya Mungu ipate kubadilishwa. Biblia inasema, nami nitawaponya jeraha zenu zote, nami nitawarudishia afya, asema Bwana, nami nitawapandisha. Biblia inasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Hakika mabaya hayatainuka mara ya pili. Mimi ni Mungu ninaye rehemu na kuachilia dhambi. Mimi ni Mungu ninayewainua wanyonge kutoka jani. Rehema zake zinakuwa pamoja nasi. Mabibi na mabwana, ikiwa Jehova aliwapigania Waisraeli, acha Mungu akakupiganie jioni ya leo. Wako wapi washindi ambao wanasema Jehova ukanipiganie? Haya ya. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie jitunze nafsi yako, jitunze nafsi yako, jitunze nafsi yako, jitunze nafsi yako. Mwambie tena na wapili, jitunze nafsi yako. Mai, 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 mai. Ninasimama hivi leo, acha nitangaze waziwazi tangazo la kimbingu juu ya hawa walioko hapa na wale wanaonisikia, na kuzimu ijue na kusikia ya kwamba wowote wale ambao walikuwa wamenyang'anywa taji zao kwa sababu ya dhambi, kwa kuwa Yesu Kristo alivaa taji ya miiba, acha taji yako ikakurudie tena. Wako wapi wanaopokea? Nasema tena pokea, nasema tena pokea, alafu piga makofi ya shangwe. Hayayayayayaya. Hebu nisaidie kuambia watu wawili watatu, urudishiwe taji yako kwa damu ya Yesu, urudishiwe taji yako. Ninazo habari njema zinazoondoa habari mbaya. Ikiwa yule aliyekuwa na dhambi, aliyeteseka kwa kubeba na kwa kukaa kwa kupoza, ikiwa alitembea, hacha na watu wachache wakatembee jioni ya leo. Mambo yaliyokuwa yamesimama, mambo yaliyokuwa yamekaa kimya, acha Bwana akaingilie kati. Raha ya wokovu, furaha ya wokovu ionekane kwenye maisha yako. Wako wapi wanaopokea furaha ya wokovu jioni ya leo? Na iwe furaha ya wokovu, neema ya Bwana iwe juu yako. Pokea furaha ya wokovu tena, pokea furaha ya wokovu tena. Ni wakati wa marejesho. Ayayayayayaya. Bwana warejeshe furaha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana warejeshe amani kwa jina la Yesu. Makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Ninasimama kwenye madhabahu hii na mimi ninawatangazia wote mlioko hapa, ninawatangazia na wale wanaoisikia sauti hii, ninawatangazia tangazo la waziwazi kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, kwa mamlaka ya mwana kondoo. Saa hii ninatangaza waziwazi, saa hii ya saa 1:56 saa za East Africa, saa za Afrika Mashariki, ya kwamba chochote ambacho kilikuwa kimeondolewa na dhambi, acha kikarejeshwe kwenye maisha yako tena kwa upya. Acha ikarejeshwe tena kwa upya. Wako wapi watu wanaosema natangaza marejesho, natangaza marejesho? Amani yako ikarejee, furaha yako ikarejee, Ushindi wako ukarejee, uwezo wako ukarejee, biashara yako ikarejee, amani yako ikarejee. Piga makofi ya shangwe. Haya. Hayo makofi hayatoshi, piga tena Yesu asikie. Piga vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Hallelujah. Maana Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Woo! Na mimi ninatangaza ukazidishiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye familia yako ukazidishiwe kwa damu ya Yesu. Kwenye mipango yako ukazidishiwe. Nisaidie kuwapiga high five watu wanne watano. Waambie ukazidishiwe. Kwenye biashara yako ukazidishiwe, dukani kwako ukazidishiwe, kwenye kazi ya mikono yako ukazidishiwe, kwenye nyumba yako ukazidishiwe, kwenye familia yako ukazidishiwe. Sio ay. Wewe unisikie, sio ukapewe saizi yako, ukazidishiwe. Ayayaya, wako wapi watu wanasema overloaded, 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 anointing overloaded. My God, my Lord, upako ukazidishiwe, neema ukazidishiwe, furaha ukazidishiwe, ushindi ukazidishiwe, haki yako ukazidisha. Pigia Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah! Sio kwa kiwango cha size ya elimu yako, ni zaidi ya elimu yako, ni zaidi ya umri wako, ni zaidi ya jinsia yako, ni zaidi ya kabila lako, ni zaidi ya jinsi unavyoonekana. Wako wapi wanaozidishiwa? Piga makofi ya shangwe. Haya. Nisaidie kupiga high five watu wanne watano, waambie uzidishiwe, uzidishiwe kwa jina la Yesu, uzidishiwe. Haya. Naona kuzidishiwa. Biblia inasema amenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Sio kwa kiwango cha kujaa, ni kwa kiwango cha kufurika. Wako wapi wanaofurika hapa? Pokea kwa kufurika, pokea kwa kumwagika, pokea. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Mtazidishiwa. Ninatangaza waziwazi, tangazo la wazi, saa 1:59, saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Wewe unayesikia sauti hii umezidishiwa kwa jina la Yesu. Umezidishiwa kwa jina la Yesu. Umezidishiwa kwa jina la Yesu. Chochote unachofanya umezidishiwa. Zaidi ya mshahara wako umezidishiwa, zaidi ya elimu yako umezidishiwa. Halafu ungepiga makofi ya zaidi, piga vigelegele zaidi. Hallelujah. Jesus. Jesus. Nataka kuomba na watu wachache jioni ya leo. Kwanza nataka kuomba kwa wagonjwa ambao wamepita mahali na magonjwa. Simama pale ulipo, ni saa ya maombi. Nataka kuomba na wagonjwa ambao wako hapa, ambao wamepita kwenye mashida mbalimbali ya maumivu mbalimbali maishani mwao na wako katikati yetu. Nataka tuombe kwa ajili yao. Lakini nataka niombe na watu wachache ambao wanasema, mchungaji, nahitaji kuamuliwa kati yangu mimi na dhambi. Mambo yangu kila mara yanakauka na kuna mahali ambako napita sijielewi. Songa hapa mbele, tunataka kuomba kwa ajili yako. Naomba kwa ajili ya wagonjwa, naomba kwa ajili ya hawa watu wale wenye uwezo kufika hapa mbele, ambao hawawezi kufika wanabaki pale pale walipo, lakini nguvu ya Mungu inaenda mpaka Saudi Arabia, mpaka Madina, mpaka India, mpaka Marekani na mahali popote ulimwengu mzima. Kwa hiyo usiogope, bado nguvu ya Mungu itakutembelea. Lakini ndani yako unasikia msukumo wa kufika hapa mbele, wewe njoo tu, kwa sababu ni imani, na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna kitu ambacho kitafanyika kwenye maisha yako. Lakini pia naongea na watu wachache ambao wakati ninahubiri umekumbuka juu ya dhambi ambayo imekushikilia, imeshikilia maisha yako. Umekumbuka, wala usijikaushe. Umekumbuka na Roho Mtakatifu amekushuhudia ya kwamba dhambi ilikukamata somewhere. Just move forward. Njoo hapa mbele.
Nataka kuomba kwa ajili yako, na Mungu wa neema akupe neema ya kuamini juu ya msamaha wa hiyo dhambi ambayo imekutesa. Kila mara adui anakurudishia hapo hapo, kila mara anakuambia wewe ulishatoaga mimba, basi basi, wewe umeshaua, basi basi, wewe umefanya hivi na hivi, basi basi. Kila mara unapata mashitaka ya hukumu ya kuzimu. Mungu wa neema akusaidie. Lakini kuna dhambi kuzingayo kwa wepesi. Umejitahidi mara zote kuacha, haiwezekani. Kila mara unajikuta unaanguka pale pale. Kila mara hiyo dhambi imekutesa, umekaa pale pale. Ni wakati wa Mungu wa kuponya maisha yako jioni ya leo, na neema ya Mungu ikae pamoja nawe. Inuka pale ulipo, inua mkono wako pale ulipo na funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami jioni na usiku huu wa leo. Sema pamoja nami: Baba, katika jina la Yesu, asante maana umesema na moyo wangu, nami nimeisikia sauti yako, nami nimekuja mbele za uso wako. Damu yako ya thamani ikaninenee mema. Ninatubu na kuungama, yamkini nimekutenda dhambi. Ninaomba unisamehe, unioshe kwa damu yako, unitakase kwa damu yako, na nifanyike mtu mpya. Uiondoe dhambi yangu na laana yangu kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu yako ya kimbingu igeuze maisha yangu, nisiwe kama nilivyo. Damu yako ya thamani na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Kila dhambi ambayo imefanyika mlango wa mateso kwenye maisha yangu, ninavunja hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile dhambi inizingayo kwa wepesi, inayoharibu maisha yangu, ninaivunja hivi leo. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Navunja agano la dhambi kwa damu ya Yesu. Na ufunga mlango wa dhambi kwa damu ya Yesu. Tangu leo roho ya uzima itembee ndani yangu. Unirehemu e Bwana, unisamehe Jehova, unioshe kwa damu yako, nifanyike mtu mpya, nizaliwe mara ya pili kwa damu ya Yesu, ili baraka zangu zikapate kufunguliwa. Najiunganisha e Bwana na patakatifu pako na wateule wako wakao mbinguni. O Jehova, wale wazee 24 na mbingu za mbingu, nafsi yangu iinuliwe juu mahali pa utakaso. Kila kumbukumbu ya dhambi na mashitaka ya dhambi ninayaondoa hivi leo. Yale yaliyozuia kusikika kwa maombi yangu ninaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaitwaa damu ya Yesu kwenye maisha yangu, na iwe ndani yangu, na iwe juu yangu. Magonjwa yote, roho ya hasara na jangwa na ukame na ukaufu ulioletwa na dhambi, tangu sasa na ijulikane hivi leo kwamba nimesamehewa mbele za Bwana wangu, mbele za Mungu wangu, sina hatia. Tangu sasa magonjwa yote, roho ya kisirani, toka ndani yangu, toka ndani yangu, achia maisha yangu, achia njia zangu, achia mapito yangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba. Vunja maroho ya laana, ondoa maroho ya kisirani, kemea, kemea kila aina ya manguvu ya giza, magonjwa ambayo unatembea nayo, unajua ni aina gani ya magonjwa. Wewe uliyeko hapa, unayetusikia kwa njia ya redio, unayetusikia kwa njia ya TV online, anza sasa kuvunja uhalali wa dhambi na roho ya uasi. Vunja, bomoa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama kwenye madhabahu hii sawa sawa na neno lako e Bwana. Ninavunja manguvu ya giza, maroho ya mauti na laana juu ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho, uhalali wa dhambi, uhalali wa uasi, mizimu ya ukoo, mizimu ya familia iliyotesa watu hawa, mapepo ya kila namna, manguvu ya mauti, haya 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 haya, Ninaachilia moto wa Bwana juu ya mapepo yote, juu ya mizimu ya kila namna, maroho ya uharibifu, achia tangu sasa, achia watu hawa, toka, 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 jivue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kitu ambacho adui ulikuwa umepanda katika maisha ya watu hawa, magonjwa ya kila namna, kansa, kisukari, roho zote za mauti tunazivunja hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maroho ya mauti yaliyokuwa yameshikilia watu hawa, kansa, kisukari, magonjwa ya kuparalyze, kila aina ya magonjwa ambayo yameshambulia hii familia, toeka, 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 achia watu hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na iachilia damu ya Yesu kuanzia madhabahuni mpaka kule watu wanakotusikia, mataifa yoyote yale duniani, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Manguvu yote ya giza, mapepo ya kila namna, maroho ya uasi, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya uasi, kila aina ya ufukara na jangwa, maroho ya mateso yaliyokuwa yameshikilia watu hawa, jivue tangu sasa, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndiyo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Maroho yote mabaya ni damu ya Yesu Kristo inapita ikinena mema. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maroho ya magonjwa, magonjwa yote yaliyosababishwa kupitia hiyo dhambi, tunayapangua hayo magonjwa kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu. Kila mikosi, kila balaa, kukwama katika uchumi, kukwama katika maisha, kukwama katika kiroho, kukwama katika maendeleo, kukwama kihuduma kulikosababishwa na hiyo dhambi, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inapangua, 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 inapangua mapepo, masera wa shetani na kila maroho mabaya mliotumwa. Fire, fire on you, fire, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toka, toka, achia maisha yao, toka, achia maisha yake, achia, achia. Damu ya Yesu imeshapita, damu ya Yesu imeshapita, damu ya Yesu imeshapita, damu ya Yesu imeshapita. Hauna tena kibali wala mashtaka yako hayana tena nafasi katikati yake, maana kupitia damu ya Yesu hicho kiambaza kimeondolewa, hiyo hati ya mashtaka imefutwa juu yake. Kwa hiyo toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Fire, fire on you. Toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. You have no hold on him in Jesus name. Out, out, out kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia hilo tumbo. Maroho ya kansa, maroho ya kansa, maroho ya kansa, maroho ya magonjwa. Fire, toka, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chochote mlichotumwa kuharibu kwenye maisha yake, mlipitia mlango wa dhambi, tumeitia damu ya Yesu, imefunga wa mlango, imefunga wa mlango. Fire, fire! Endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea. Kumbuka damu ya Yesu ikishanena mema kwa ajili yako, una mamlaka ya kukemea. Kemea hayo maroho. Fire, fire on you. Toka kwa jina la Yesu. Inua kabisa mikono yako juu, inua kabisa mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu yako iliyonena mema kwa ajili yangu, nilipoitamka dhambi yangu mbele zako, ilikuwa ni mlango wa mimi kuingia kwenye mabaya, lakini damu yako ni mlango wa mimi kuingia katika mema na kufikia ulipopakusudia. Na kwa mlango wa dhambi shetani alipandikiza vitu kwangu, na mapepo na maasera yakapata nafasi. Sasa toka, toka, fire, fire, Toka, achia, toka, achia, achia uchumi wangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia huduma yangu, achia elimu yangu, achia fikra. Fire, fire! Aya, kemea, kemea, kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio shetani umekamatwa, umekamatwa. Ulikuwa umejishikia kwenye huu mlango wa dhambi, lakini tumeweka jiwe la damu ya Yesu. Fire out, out, out. Na chochote lichokuwa amekishikilia ndani yake kama magonjwa katika tumbo lake, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Achia tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, na mlichokiweka katika hilo tumbo, out, out, out. Achia hii familia na mikosi na balaa mlizoziachilia humo, hawatafilisika. Amepatikana mmoja hapa ambaye ametubu, hawatafilisika, hawatafilisika. Inua mikono yako juu, hawatafilisika, hawatakuwa maskini, hawatakuwa mafukara. Amepatikana mmoja anayeomba toba katika madhabahu hii. Kwa sababu hiyo, liro la umaskini out, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Jehova, asante kwa ajili ya jioni ya leo, na asante kwa sababu umesema na kanisa lako waziwazi. Uhimidiwe kwa sababu wewe ni mwaminifu. Uwafungue watoto wako katika vifungo vya dhambi na uasi, ulete nyakati mpya juu yao. Asante maana umelipa kanisa mamlaka na nguvu ya kusamehe uovu na kuachilia dhambi. Nasi tumewatangazia ukombozi katika maisha yao. Baba, saa imefika watoto wako wanapoondoka hapa, walinde njiani, watunze, wabariki sasa na daima. Saa imefika, e Bwana, utubarikie sisi na sadaka na dhabihu yetu, e Mungu, katika adhimisho ya ibada hii takatifu tunapotoa sadaka jioni ya leo. Uibariki kazi ya mikono yetu, bariki maisha yetu yote tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Uitwe heri hivi leo na kila ulifanyalo likafanikiwe. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu imekufunika na nguvu ya ukombozi imeonekana katika maisha yako. Ni wakati mwema na wa baraka. Kila mmoja uweze kuchukua dhabihu na sadaka inayogusa moyo wako. Toa sadaka kama mtu ambaye moyo wako umefunguliwa na unajitunza nafsi. Na hii ni sadaka ya kuepushwa na mabaya na ni sadaka ya amani katika maisha yako. Mungu akuinue katika huduma, katika karama na katika vipawa, na kuwe na nyakati mpya katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha umechukua sadaka yako ambayo tumeshaibariki na kuiombea, na roho yako inashuhudia juu ya ile sadaka ambayo unakwenda kutoa, na hakikisha unatoa sadaka yako ukiwa unaomba. Mungu wa neema akubariki sasa na hata milele. Endelea kutoa sadaka ukijitenganisha na maroho yote ya mabaali pamoja na mashroteti na kila maroho ya ibada za sanamu na uasi kwenye maisha yako. Mungu akupe usiku uliojaa baraka. Enenda ukauone mkono wa Bwana unapotoa sadaka yako, na hakikisha umetoa sadaka ukiwa unaomba. Pale nje pana nakala za t-shirt pamoja na DVD. Tafadhali unaweza ukapita na ukapata nakala ya t-shirt zako, size pamoja na rangi unayotaka, lakini pia nakala za DVD kwa library yako. Mungu akubariki sana.
Ni nani mwingine astahiliye kuabudiwa? Ni nani mwingine astahiliye heshima zote?
Ni nani mwingine astahilie kuitwa Mungu? Wastahili mwana kondoo wa Mungu, wastahili, wastahili, wastahili mwana kondoo wa Mungu, wastahili, wastahili. Ni nani mwingine? Ni nani mwingine astahilie kuabudiwa? Astahilie kuabudiwa. Ni nani mwingine? Ni nani mwingine astahilie heshima zote? Astahilie heshima zote. Bwana, ni nani mwingine astahilie kuitwa Mungu? Astahilie kuitwa Mungu kama wewe.